Wow. Subiri, subiri, subiri. Bibi harusi mtarajiwa wa jioni ya leo anataka wakumbushe majukumu wale akina mama ambao wamesahau majukumu yao. Maana akina mama wa siku hizi hata mume wake aseme naondoka, viatu anasema viko chini ya uvungu kachukua. Wamama Mungu awaponye. Wakumbushe wamama majukumu jinsi ya kufanya. Wakwe, mnaona mambo haya. Haya studio, twende msindikize kidogo. Nasikia bwana harusi anaongea anasema nitaongezea pale 500,000 pale ambapo ilipelea. Wamama wapi kigelegele jamani kwa mtoto wa mwenzenu. Panda mloto. Tumuulize mara ya mwisho ulifanya hivi lini?
Hata ukininunia ukweli nishakwambia.
Papapo. Hiyo ndo message sent. Na kama hujawahi kufanya ukitoka hapa kajaribu. Msilalamike tu wa mama, ho, nikimwambia nunulie gari hataki, atakununuliaje gari? Viatu nawaambia viko chini ya uvungu we. Mama malizia tu. Studio endelea kutupa raha taratibu sisi. Studio. Asante. Sasa hivyo naomba vichukue mkabidhi pale. Naomba mama simama taratibu, simama. Alafu mnyenyue baba, mwambie simama mume wangu. Oh, haleluya. Wamama wapi kigelegele kwa mtoto wa mwenzenu nyie? Namna hiyo. Namna hiyo. Studio. Utamu. Asante studio. Sasa hapa akina Shilawadu tupo. Shilawadu, Shilawadu. Acha tupate ubuyu kidogo. Bwana harusi wa jioni ya leo, bwana harusi mtarajiwa, umependeza. Sikutegemea kwamba utapendeza kiasi hiko. Mungu na mimi nisaidie. Mtoto wangu atakapokuwa mkubwa aje aolewe kwa harusi, tumfanyie na send off. Huwezi kujua utamu wa sherehe kama hujaifanya sherehe. Bibi harusi mtarajiwa, shika maiki. Una heshima wewe. Yaani hadi wakwe pale wanasisimka. Ukifanya tu hivyo wanasema, hey, ndaka kiara. Bibi harusi mtarajiwa jioni ya leo, nataka kwanza tutambulishie mume wako mtarajiwa anaitwa nani. Na unapotambulisha usisahau kumuita yale majina mazuri ambayo ulikuwa unamuita kabla haijafika siku ya leo. Kipindi kile mnasema kata wewe, kata wewe, kata wewe. Hiyo simu kata wewe. Hebu yale majina mazuri mazuri, hebu unaweza kumuita. Tena sisi Wasafi wa Mungu ametujalia majina mazuri yapo mengi. Kwa mfano ukitaka kusema my sweet, unasema wewe unaona wani wewe. Hey, ukitaka subiri DJ niwape raha. Ukitaka kusema my carpet, unasema wewe my shiriri wewe. Hey, wewe my batata wewe. Twende, hebu tutambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amina.
Kwa jina napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, anaitwa Neto Emmanuel Sumuni.
Ndio. Asante. Wapi kigelegele akina mama? Asante. Kuna dada mmoja tulimwambia mtambulishe mume wako mtarajiwa, akasema Mme wangu mtarajiwa anaitwa hivi, unaitwa nani? Sasa tunamuuliza nani? Amjuani unaitwa nani? Lakini binti watu wananyosha maelezo. Na raha ya mwanamke awe anajua kutambulisha, alafu awe na maneno kwa kifupi. Sio anaanza kutupa stories za nini. Kidogo tu akina Shilawadu wako hapa, nataka wajue. Ulikutana naye wapi siku ya kwanza? Na waona. Ulikutana naye wapi mara ya kwanza? Labda na sisi tuje huko, maana inawezekana kuwa ni kuzuri huko. Bibi harusi mtarajiwa. Kwenye maombi. Nyewe mwacheni bibi harusi kwanza awe huru kuongea. Bibi harusi mtarajiwa. Anze anasema anze baba. Naomba tumpe maiki baba. Bwana Yesu asifiwe. Ulikutana wapi na dadangu? Chukua maiki basi. Chukua maiki basi. Anasema yani nilikuwa benki siku ile, acha tu bwana. Nashukuru sana. Unajua nilikuwa nataka niangalie siri ya wanandoa ni ya watu hao. Mmoja akiropoka lazima na mwingine ataropoka. Amina. Sasa unaona